Afande Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini kwa ajili ya salamu za Jeshi la Polisi. Tafadhali afande, karibu.
Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Ndugu Miriam Mbaga, Mkurugenzi wa Utawala na Rasilimali Watu, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Halima Habiba Okash, Mkuu wa Wilaya ya Chemba, Mwakilishi wa Kamanda wa Polisi wa Mkoa wa Dodoma, Kamishna Msaidizi wa Polisi William Mwamafupa, Mkurugenzi Mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Chemba kama yupo, Mkuu wa Polisi Wilaya ya Chemba, Senior Superintendent of Police Elieza Temaunji, wajumbe wa Kamati ya Usalama Wilaya ya Chemba, viongozi wa serikali na dini katika ngazi mbalimbali, viongozi wa chama wa vyama vya siasa mliopo, wananchi wa wilaya ya Chemba, maafisa wakaguzi na askari wa vyeo mbalimbali wa vyombo vyote mliopo, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote, nami pia nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufanya tuwe na afya njema na hivyo kutuwezesha kufika hapa leo katika hafla hii ya ufunguzi wa jengo jipya la kituo cha polisi cha wilaya ya Chemba. Aidha, kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Inspekta Jenerali wa Polisi Afande Camillus Mongoso Wambura, naomba nikushukuru kwa kuja kwako na kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi wa hafla hii, kwani tunafahamu una majukumu mengi, lakini pia umeyaacha ili kuja kushiriki katika ufunguzi wa jengo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyokwisha kusemwa na wasemaji wengine, lakini hususan na mwakilishi wa kamanda wa polisi wa mkoa katika taarifa yake, ujenzi wa jengo hili la polisi la daraja B ulianza mwaka 2017 kwa nguvu za wananchi, kwa ushawishi na msukumo mkubwa wa aliyekuwa mkuu wa wilaya hii wakati huo, Mheshimiwa Simon Ezekiel Odunga. Michango mbalimbali ilipokelewa kutoka kwa wananchi na wadau, ikiwemo pia na taasisi isiyokuwa ya kiserikali kama ilivyotambulishwa inaitwa Uboreshaji wa Mazingira na Uwezeshaji inayoitwa Local Investment Climate, ambayo ilichangia fedha taslim shilingi milioni 57 iliyosukuma ujenzi hadi kufikia usawa wa mkanda wa zege, kwa lugha nyepesi tunasema ni lenta. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya hapo ujenzi ulisimama, ndipo mwaka 2023 serikali kupitia jeshi la polisi ilitoa fedha shilingi milioni 350 na baadaye mwaka huu milioni 16,200,000 ambazo zimekamilisha ujenzi wa jengo hili pamoja na kupata kisima ambacho kinaingiza maji kwenye jengo hili. Kwa hiyo lina uhakika wa kuwa na maji wakati wote, hata pale mifumo ya maji ya mamlaka ya maji inaposhindwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ujenzi wa jengo hili la kituo cha polisi cha wilaya cha daraja B hapa wilayani Chemba ni mwendelezo wa miradi mingine mingi ambayo serikali imetoa fedha ili kuigharimia na hivyo kulifanya jeshi letu kuwa katika mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Kwa kipindi kifupi tangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, aingie madarakani, Jeshi la Polisi limetekeleza miradi ya ujenzi. Na hapa naomba nizungumzie kwanza miradi ya ujenzi tu ipatayo 164 mpaka hivi leo tunavyozungumza. Miradi hiyo ni pamoja na vituo vya polisi vya madaraja mbalimbali, yaani daraja A, daraja B kama hiki na daraja C. Aidha pia tumefanya miradi ya ujenzi wa majengo ya ofisi za makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi, nyumba za kuishi askari, mabweni na mahanga ya kuishi askari katika vyuo vyetu vya polisi na kadhalika. Hii yote imegharimu, hii miradi ya ujenzi yenyewe peke yake imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 38. Katika maeneo mengine kwa kipindi hicho hicho serikali pia imeliwezesha polisi kupata vitendea kazi mbalimbali ikiwemo vifaa vya mawasiliano ambavyo gharimu zaidi ya shilingi, magari ambayo pia yamegharimu zaidi ya shilingi bilioni 133, sare za maafisa askari wa vyeo mbalimbali kama hivi tunavyoonekana navyo vimegharimu karibu shilingi zaidi ya bilioni 69. Aidha, katika kipindi hicho hicho zimetolewa ajira mpya za askari wasiopungua 10,000 na wengine saizi wako vyuoni wanaendelea na mafunzo. Maafisa na askari wa vyeo mbalimbali karibu wote, tukiacha hawa walioajiriwa siku za karibuni, wamepandishwa vyeo, moja kutoka ngazi moja kwenda nyingine. Na hawa Hawajapandishwa vyeo ambao unasema wako vyuoni au wamepata ajira siku za karibuni, kimsingi na kwa taratibu wanakuwa hawana sifa za kupata cheo. Kwa ujumla, Jeshi la Polisi Tanzania limeboreka sana, hivyo hatuna budi na kwa heshima kubwa sana kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, lakini pia na serikali yake yote kwa ujumla. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kusema haya haina maana kwamba hatuna matatizo tena katika eneo hili la majengo. Maana watu wanaweza kauliza, mbona tumeona yale manyumba yenu pale yamechoka choka? Matatizo bado tunayo, ukizingatia kwamba jeshi letu ni kubwa, limesambaa nchi nzima na almost kila mahali mpaka vijijini. Kwa hiyo tuna majengo mengi, lakini kwa kipindi kirefu kabla ya hicho nilichokizungumza, ujenzi na ukarabati ulisimama. Kwa hiyo yote hayawezi kumalizika kwa wakati mmoja, lakini juhudi inayofanyika ni kubwa, ni kubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kukiri kwamba haya yote hususan eneo hili la ujenzi wa vituo, ofisi na nyumba za kuishi askari yasingeweza kufanikiwa bila miongozo na usimamizi wako wewe Mheshimiwa Waziri na timu yako yote pale katika wizara.